Wakati ujao huangazia matendo yatakayofanyika baadaye. Wakati huu ujao huwakilishwa na kiambishi ta. Popote ambapo unaona kuna kiambishi ta, jua kwamba ni wakati ujao. Sawa? Wakati ujao unaonyesha kwamba vitu vitafanyika kesho, vitafanyika baadaye, sawa, vitafanyika siku mbili zijazo, mtondo mtondogo. Basi wakati huo tunaita wakati ujao. Ni vitu ambavyo tunakisia ama tuna imani kwamba vitafanyika mbeleni. Katika mfano, tuna mama ataenda Mombasa. Mama ataenda Mombasa. Mahali ambapo tuna taa inaashiria kwamba kwenda Mombasa kutafanyika baadaye. Labda mama ataenda Mombasa kesho, kesho kutwa, mtondo mtondogo. Sawa. Nitaenda sokoni kesho. Tumetumia hapo kielezi kesho kuonyesha kwamba tendo hilo la kuenda litafanyika kesho. Mwalimu atafunza Kiswahili. Leo, kesho nitafunza Kiswahili jinsi ambavyo nimefanya leo. Basi kitendo hicho ambacho kitakuwa kesho, utasema kwamba mwalimu atafunza Kiswahili. Alafu tuna Abdullahi atanunua simu. Abdullahi atanunua simu. Basi kule kununuliwa kwa simu kutafanyika baadaye. Amina ataenda Mombasa. Ataenda pole. Amina ataenda Somalia. Kwenda kwa Amina Somalia kutafanyika baadaye, labda kesho jioni, kesho kutwa, mwaka ujao. Sawa. Alafu tuna Fatuma atasoma Kiswahili. Fatuma, kesho uko darasani usome Kiswahili. Tumehakikisha hapa kutumia sentensi hiyo, Fatuma atasoma Kiswahili kesho, kwa mwanafunzi wa kwanza kuhudhuria darasa hili la Kiswahili. Alafu tuna Zubair atanunulia mwalimu soda. Zubair atanunulia mwalimu soda. Kule kununuliwa kwa soda kutategemea wakati ambao Zubair ataamua. Akiamua atafanya baada ya somo hili, atanunulia mwalimu soda, inamaanisha tendo hilo litafanyika wakati ujao, wakati ambao si sasa. Salma Omar atapita mtihani. Salma Omar atapita mtihani. Tuna matumaini kwamba Salma Omar atafanya mtihani na apite. Basi taa pale imetumika kuonyesha kwamba kitendo hicho cha kupita mtihani kwa Salma kitafanyika baadaye. Sumaya atakula nyama ya ngamia. Basi Sumaya, ngamia kichinjwa, basi Sumaya wetu atakula nyama. Basi asubiri tu ngamia ichinjwe ama mama anunue nyama ya ngamia ili yeye ale. Basi tumetumia ta kuonyesha kwamba tendo hilo litafanyika baadaye. Alafu tuna mwalimu atanunulia wanafunzi mandazi. Mwalimu mwenyewe anawapenda, basi ameahidi kwamba kuna mandazi. Basi mandazi hayo baada ya somo kila mtu anitafute mtandaoni nimnunulie mandazi. Nimeahidi mwalimu atanunulia wanafunzi mandazi. Alafu kitengo cha tatu tuna zoezi. Badilisha, agizo ni kwamba badilisha sentensi zifuatazo ziwe katika wakati uliopita na wakati ujao. Sentensi zenyewe zimeandikwa kwa wakati uliopo. Tunaona na kwa mfano tuna mama ananunua mboga, wanafunzi wanasoma Kiswahili, bendera inauzwa hapa, daktari atanunua dawa. Basi sentensi hizo zimeandikwa katika wakati uliopo. Kila ambacho na kuhitaji ama nawahitaji nyinyi mfanye ni uandike sentensi ya kwanza kwa wakati uliopita, kisha tena uandike sentensi yenyewe kwa wakati ujao. Vile vile fanyia nambari ya pili, tatu Nambari ya 4 na nambari ya 5. Natumai kila mtu amemaliza kuandika. Kama hujamaliza kuandika, maliza, dakika ni moja tu.
Who is there? Ndio umemaliza?
Bado. Haya, tumalize somo ile somo ambalo linafuata ni somo la sayansi. Kwaherini.